Mulungu adalenga kumwamba.
Kumwanzo Mungu aliumba mbingu.
Zakumwambazo sitingakwanitsa zifotokoza nkuzimaliza, chifukwa inuyo ndine kuthekera kwathu nzeru zathu zoperewera kutali.
Za mbinguni hizo hatutaweza kuzitafsiria na kuzimaliza, kwa sababu mimi na wewe kufikia kwetu akili zetu ni ndogo sana.
Ndimawerenga buku la Mzimu wa Chinenero,
Niliweza kusoma kitabu cha Rea Unabii.
akunena kuti Yohane akuti anaona mwana wa munthu Yesu Khristu
Inasema kwamba Yohane aliona mwana wa mtu Yesu Kristo anakuja mbinguni, akisema kwamba
akubwera m'mitambo. Ndiye amanena kuti uyuyu sanadziwa kunena kuti linali khamu la angelo litamkuta Yesu Khristu,
hakujua kusema kwamba ni kundi la malaika ambao unakuja na Yesu Kristo, lakini alionekana kuja mbinguni,
koma iyeyo amaoneka ngati m'mitambo. Kumwambako ndi m'malere,
mbinguni na angani.
sichoncho?
Sio hivyo?
Iwe tadumpha uime m'malere muzikhalamo, ukwanitsa.
Wewe ruka ukale mawinguni utaweza,
Koma Mulungu akuti ali kumwambako.
lakini Mungu anakaa huko mbinguni.
Kumwambako akuti kuli angelo, kumwambako akunena kuti kuli mzinda wokongola.
Huko mbinguni kuna malaika huko. Huko kuna mji wenye furaha wa kung'aa sana.
Zakumwambazo sitingakwanitse kufotokoza.
Za mbinguni hizo hatutaweza kuzitafsiria.
Kumwamba kuli zozama zambiri, akuti kuli zolengedwa zina zimene nthawi zonse zimakhala kupereka ulemu pamaso pa Mulungu.
Kuna vitu vingi huko mbinguni, kuna vilivyoumbwa vingine ambavyo vinapeleka muda wote, vinapeleka utukufu mbele ya Mungu.
Akuti kuli mpando wachifumu.
Kuna kiti cha ufalme.
Chinthu china chimandidabwitsa chakumwamba, akunena kuti Yesu Khristu anapita kukatikonzera ife malo kumeneko,
Kitu kingine kinanishangaza cha mbinguni kinasema kwamba Yesu Kristo alienda kutuandalia kao huko mbinguni,
kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha.
ili yeyote amwaminie yeye asiondoke, lakini awe na uzima wa milele.
Ndiye mutaganizira kunena kuti malo amene akakonza Yesuyo ngotani?
Hivi fikiria kusema kwamba sehemu ambayo anaenda kuandaa Yesu Kristo ni sehemu gani?
Tatene titengere mmene lili Dzaleka ino,
Acha tuchukue kama vile Dzaleka.
tonse aDzaleka tipulumuke, ndiye tikapezeke kumwambako, koma ndi malere.
Sisi wote wa Dzaleka tuokolewe, tukapatikane kwenye mbinguni huko, lakini angani huko.
Simunadzifunsa kuti zikakhala zotani, zikakhala bwanji?
Aidha mjiulize kwamba inaweza ikafikia namna gani, itakuwa namna gani?
Pali zinsinsi zambiri zochuluka zimene inuyo ndine timachita mwano kumachimwabe pamaso pa Yehova,
Kuna siri za mingi ambazo mimi na wewe tunatilia makusudi kufanya dhambi mbele ya Mungu, kwa sababu hatujue nguvu zake yeye Mungu wa mbinguni, hatujue kuchukulia kwenye Mungu anachukulia.
chifukwa sitidziwa mphamvu zake za Yehova, sitidziwa kuthekera kwake kwa mphamvu za Yehova. Yehova adalenga,
Mungu aliumba,
Yehova adalenga kumwamba kumene inuyo ndine
Mungu aliumba mbingu ambako mimi na wewe
nzeru zathu sizingafotokoze.
akili yetu haiwezi ikatafsiria.
Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti khalani okhulupirika anthu akuno kwa Mengwe,
Nataka niwaombe kusema kwamba muwe waaminifu watu wa mji wa Mengwe,
khalani okhulupirika inu anthu akunja aDzaleka kampo.
muwe waaminifu watu wa huko Dzaleka.
Zinazi tikamufunse Yesu kuti kakafika kumwambako kuti kodi Ambuye zutheka bwanji izi kumwamba ndi malere ndi mwamba tukhala bwanji, zikhala bwanji?
Vingine hivi tutakwenda kumuuliza Yesu huko tukifika mbinguni, eti kwamba Yesu, zinawezekanaje mbinguni ikawa kwenye angani?
Ndiye akuti dziko lapansi.
Ndipo anaposema kwamba dunia
Ndikunena kuti vise tikungodutsa chifukwa cha nthawi yathu, koma vesili lanya taona eti munkadziwa kuti kuseri kwa Dzaleka kuli mapiri kukwera kutsika chonchi?
tunapoweza kwa vitapita kwa sababu ya muda, lakini verse hili unajua kwamba mlikuwa mnajua kwamba nyuma ya Dzaleka kuna milima inashuka inapanda hivi.
Munkadziwa zimenezi?
Unajua hivi
Chilengedwe chake cha Yehova chodabwitsa.
uumbaji wa Mungu ni wenye kushangaza.
Ganizo mtima wake ungakhale poti
Hivi mnawaza roho yake inaweza kuwa namna gani?
mtima wake tikapha nkhuku timanozera awu ndi mtima wa nkhuku kung'amba
Ni roho yake. Tukiua kuku tunajua kwamba hii ni roho ya kuku hii.
eti mtima wakanyerekayo mkazi woti ungakhale pati
Roho ya kale ka kidudu kale tunaujua inaweza kanaweza kuwa namna gani?
alipo amene adaona mtima wake, koma ngati kalibe mtima kangamayende?
Kuku ambaye ameshaona roho yake. Lakini kama kana roho kanaweza kakaenda.
Chilengedwe cha Yehova sitingachifotokoze pang'onong'ono pomwe.
Uumbaji wa Mungu hatuwezi tukautafsiria hata tufanye hata tupeleke katika mikono ya Mungu ili Mungu apeleke maisha yetu.
Tingathe kuti Yehova ayendetse moyo wanu. Nchifukwa chake tikamapemphera pemphero la Atate athu
Ndi kwa sababu hiyo tukiomba maombi, tukiomba baba watatu, tunasema kwamba
timanena kuti kufuna kwanu kuchitidwe,
mapenzi yenu yafanyike, ufalme wenu uje,
ufumu wanu udze, chifukwa ife tingathe kuganizira
kwa sababu sisi tunaweza tukawaza
kuti mwina ichi nchabwino, mwina ichi nchabwino,
hiki ni kibaya na hiki ni kizuri, wakati sisi tunapitia
pamene tikuphonyetsa, pamene kumwamba Yehova amadziwa.
Mbinguni Mungu anajua.
Ndiye tikunena kuti pachiyambi Mulungu adalenga kumwamba ndi dziko lapansi.
Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mwanzo Mungu aliumba mbinguni na dunia.
Ngati chiyambi chanu mwasowa Mulungu, mwasowa Yehova, musayembekeze kuti mukafika nazo kwina kulikonse zimene mukupangazo.
Kama mwanzo wenu mnakosa Mungu, mwakosa Mungu, msitumainie kwamba mtafika wakati kote kote vile vitu ambavyo mnafanya, kwamba mwanzo wenu kama mnakosa Mungu ni mwanzo ambao hauna akili,
Ngati chiyambi chanu mwasowa Yehova, ndi chiyambi chopanda nzeru, sichipezeka kuti chakutengerani kulikonse.
hautapatikana na hautawachukua kokote kule.
Mapeto ake akakhala misozi, chifukwa Satana mdierekezi akufunafuna wina akamulikire,
Mwisho wake utakuwa ni machozi. Ni kwa sababu shetani mdanganyifu anatafuta tafuta mtu ili ammeze, anakuja kunguruma kwa kuogopesha.
akumabwera kukuwa kuopseza. Anthu anzathu akale amene adamvako kulira kwa mkango,
Watu wa zamani ambao walisikia kulia kwa simba,
ukati mkango wabangula walira,
ukisikia simba na ngoroma kama huyu, watu wanaanza kutetemeka kwenye kijiji hicho, hivi kwamba tutakuwa wenye hai hapa.
anthu amanjenjemera m'mudzimo kuti kwati tikhala ndi moyo pano. Ndiye Satana amabwera, Satana amabwera ndi kudzabangula, kubweretsa matenda m'banja muja, uyu kudwala kumaliza uyu kupita winayo, kutha uyu winayo, kutha uyu winayo, kenaka kuti aya ndiyendeyende
Shetani anakuja na kunguruma, kuleta magonjwa kwenye familia. Huyu kugonjwa, huyu akimaliza huyu mwingine, huyu akimaliza huyu mwingine, huyu mwingine anakuja. Ndipo anasema kwamba hapana, hapana,
akatithandize pena pake,
niende kwenye watanisaidia kwingine, kwa sababu sizione vizuri,
chifukwa sindiuziona bwino. Akuti alipo wina wake mkatundu amatha kwambiri.
kwa sababu kuna wengi, kwamba kuna wengine ambao mizigo yao inaisha kabisa. Unasema kwamba wewe
Ah, iwe iwe
kuendeshwa na TNM zinawezekana.
nzotheka foni ya TNM kuyendera a network ya Airtel, nzotheka?
Asema kwamba simu ya TNM kuendea nani, simu ya TNM kuendea kwenye nani mtandao wa Airtel.
Tikakhala kunoko timapeza zina zake zazitali
Tukikaa huku tunaona vitu vingine virefu vya mtandao hivyo tunavijua vile vile vimaantene vile vya network.
za network zija, tizidziwa eh? Zimatawa za network zija eti. Titenge kunena kuti mapeto ake timayambira kuti Ambuye ndifuna chakudya tisanalape,
Hatutubu, mwisho wake tunasema kwamba Mungu nataka chakula na hatutubu.
ne network pamenepo sikugwirizana.
Wakati huo network haitakuamatana kabisa.
Tili pa network ya Yehova, koma tanyamula katundu wa Satana moyo mwathu.
Tuko katika network ya Mungu, lakini tunachukua mizigo ya shetani. Maisha yetu
Tichotse zonse za Satana mkati mwathu.
tutoe vyote vya shetani katika maisha yetu, tukavitoa ndani yetu, tuende katika mtandao wa Mungu, tutaona kwamba vyote vimeenda vizuri.
Tikazichotsa mkati mwathu, tipite pa network ya Yehova, mukapeza zonse zikuyenda zikutheka. Ndimafuna ndikuuzeni ganizo lomaliza.
Nataka niseme kitu cha